Na kutenga hiyo pesa ikuwe kando kwa ajili ya accessibility, kwa ajili ya sign language interpreters. Kikao kama hichi panafaa kuwa pale mtu mmoja wa kuinterpret kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo wa kusikia. Tafadhalini muongee tena, ndio hiyo budget iallocatiwe, isikuwe tunakumbukwa baadaye. Pili, kuhusu ile vaccine ambao waste collectors wanafaa kuwa ni compulsory ya tetanus. Kuna kikao fulani mliahidi kwamba mtashughulikia hiyo at no cost, na mnafahamu waste collectors records mko nazo, naomba msisahau mtutengee hiyo nafasi tetanus, wale ambao wanadili na taka wapate hiyo vaccine at no cost. Wanalipia ushuru, wanalipia leseni zao wakifanya zile kazi. Hiyo pia mnaweza mkatufanyia, tunaomba msitusahau. Asanteni.
Shule unapata kama ventilation sahihi, watoto wamejazana class. Unapata kama sahihi tuko na spread of mpox, tuko na TB, unapata kama class tuko over hundreds. Na ukienda hiyo windows unapata ni zile zile ya zamani, hakuna any.
Tunasikia tu, ama mimi kama mzazi ambaye nasomesha secondary na nasomesha college na university, sijaona pesa ya college wala ya university akileta hapa mashinani. Kwani katika mfuko wake kuna upungufu gani? Alafu kama yeye anapatia MCA pesa ya college ya wazazi wa Chaani ama wa Changamwe, katika mfuko wake akuje chini ya maji, apeane pesa chini ya maji, yeye mwenyewe ndio atajitolea kura zake kwa wazazi wa hapa Changamwe ama wa Chaani. Mwambieni kabisa, sisi wazazi tuna college na university na secondary, tunahitaji pesa ya college na university kutoka mfuko wake, kwa sababu Joho alikuwa anatupatia. Kwa nini yeye hatupatii?
Bursaries na scholarships ambazo gavana yuwapeana kwa wanafunzi na mbunge wetu pia yuwatupatia bursaries kwa watoto wetu, lakini kuna hili swala sasa la mambo na JSS na senior SS ambayo tunaianza mwaka ujao, Mungu akituwezesha na kutuwezesha kwa imani. Hii JSS twalipa pesa wazazi, si bure kama inavyosemekana. Kama primary kuna hela wazazi wanatoa, na tukiangalia tukipiga mahesabu iko juu kwa mzazi wa kawaida, tukiangalia kama masomo ya msingi, kwa sababu masomo ya msingi tayari kuna wazazi wako na challenge, na sasa kuna hii JSS ambayo pesa twalipia, imekuwa changamoto sana. Nilikuwa naomba gavana aangalie hili swala vile anavyoshughulikia bursaries kwa masomo ya upili, shule za upili, aangalie pia kwa hii shule ya JSS, wazazi awashike mkono. Imekuwa changamoto sana, imekuwa nzito kwa JSS.
Ambalo limeendelea kutokota na tujue anapanga nini, tutoke huko kufikia mpaka saizi. County Government of Mombasa ndio inafaa ilete maendeleo na civic education kwa raia wake. Sisi wakazi wa hapa Chaani tumeachwa nyuma na ni utepetevu. Tukiangalia kitu cha kwanza, ushuru mnaokusanya Chaani ni wodi moja ambao inalidi katika 24 hours ya business, pasi na changamoto wanazopata. Mama zetu wengi hawana miavuli wakati wanafanya biashara zao, taa zenyewe hakuna street light, na wanafanya biashara vizuri na malipo yenu ya kaunti wanalipa vizuri. Lakini tukiangalia changamoto zinawapata ni nyingi. Tukiangalia kama vijana, County Government of Mombasa, huyu kijana ametoka kusema yuwaomba kujengwa kiwanja. Kiwanja kile wakishajengewa cha mpira, wakifukuzwa hapa watakwenda wapi? Na stadium ya Mombasa muliiua, pesa mnachukua kila mwaka na iendelee kujengwa. Talanta ulimwengu mzima ndo inaolipa kufikia mpaka saa hizi, na vijana wetu mwaona hawa, talanta hawana, kazi hawana, kilichobaki ni mogoka na bangi. Itabidi tutumie kwa sababu ndo tunaiona na inapatikana rahisi, kwa sababu serikali imeshindwa kudhibiti vitu kama hivyo. Bangi inatoka Migori inakuja Mombasa, kijana Mombasa inunua na shilingi 30, bado washikwa na apande iwatoa 500. Barabara yote kutoka Migori haikushikwa. Kwa hivyo hii usalama inakwenda vipi? Mwenye pembe ana nafuu, kipara yanyonewa.
Na ana nyeni. Hiyo ni hasara kubwa sana. Tukiangalia kama masuala ambayo yanaleta mental health problems ni masuala ya kazi, masuala ya elimu na afya. Hii yote nyinyi kama county government mnafaa mtupatie. Kitu kingine tumeongelea na mkubwa wa fire yuko pale, ni kuwa fire iko hapa hapa jirani yetu Changamwe, lakini vijana wetu hapa Chaani hawana kazi. Ile fire haijawahi kuwa modified tena kwa mazingira mapya. Fire ni ile ile, kukichomeka ikija ya kwambia hizi pipe hazifanye kazi, tuchote na ndoo. Sasa huu ushuru wetu uenda wapi? Kama fire tunaotegemea ndio hivyo. Chaani nzima na Changamwe, ambulance ni hiyo na fire ni hiyo moja. Hatuendelee, kila siku tumebaki mahali pamoja, lakini ushuru kila siku unachukuliwa vizuri, wanaendelea vizuri sana katika ukusanyaji wa ushuru, lakini katika implementation tuko very poor. Tuelekea wapi? Na uti wa mgongo wa taifa ni vijana. Sijui mmewategea kitu gani, ama mmewekea mayai yanalaliwa na kuku yatatagwa baadaye.
Na sijasikia watu wakiongea, watu wanakufa juu ya hii ugonjwa, na hii ugonjwa inaletwa na mbu, na hii mbu kwa sababu ya sewage ambazo zimekuwa ni kidogo, ni ndogo, na watu buildings zimekuwa nyingi na haiongezeki. So tunaomba tafadhali county iongeze, ikuje ifanye hiyo project iongezeke.